Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT kampasi ya Mwanza, katika kukuza mashirikiano yake na taasisi mbalimbali za kitaifa na kimataifa, kimepokea jumla ya kompyuta 25 kutoka jiji la Würzburg nchini Ujerumani. Akizungumza katika hafla fupi ya kupokea kompyuta hizo, makamu mkuu wa Chuo Kikuu cha Mtakatifu Agustino cha Tanzania SAUT na mwenyekiti wa bodi ya Gunsett House Foundation, Balozi Profesa Kostariki Mahalu, amesema kompyuta hizo zitasaidia katika kufanya tafiti mbalimbali hasa katika masuala ya utamaduni kwa wakazi wa mkoa wa Mwanza.
Tunashukuru sana wenzetu wa Würzburg. Nadhani meya wa Würzburg ni mwenzetu katika ushirikiano hasa wa kihistoria na kitamaduni na vile vile katika masuala ya kitalii hapa mjini Mwanza. Tumekuwa naye pamoja bega kwa bega katika kutengeneza nyumba ya Gunsett House ambayo ipo hapa Mwanza, na baadaye tukaona kwamba tuwe na foundation aina fulani ili tuweze kutunza ile nyumba, lakini vile vile kuweza kuhakikisha kwamba tunaandika historia katika mambo mbalimbali ya huku Mwanza na hasa katika masuala ya utamaduni wa watu wanaishi hapa Mwanza. Kwa hiyo tunamshukuru sana kwa kuwa bega bega kwa bega na sisi na baadaye kutupatia vifaa hivi ambavyo 10 tunaweza kwenda katika kitivo cha uhandisi na hizi zimekuja kwa administration. Lakini vile vile anayekupa kitu pia anakuomba basi na yeye jaribu kumwangalia mambo atakwendaje. Kwa tukaona kwamba kati ya hizo kompyuta 10 zinakuja hapa, basi sisi tubaki na 5, hizo 5 nyingine ziende kwenye Gunsett House Foundation ambayo pia wanazihitaji sana katika mambo mbalimbali. Kwa hiyo sisi hizi tunazipokea kwa mikono miwili. Meya wa Würzburg kule Ujerumani, kwa kweli tunashukuru kwa urafiki wake, na nafahamu kwamba kuna mpango wa siku nyingi tu wa ushirikiano kati ya jiji la Würzburg na hapa Mwanza. Kwa hiyo nadhani tunazidi kuboresha masuala ya ushirikiano sasa, sio tu katika masuala ya jiji la Mwanza na jiji la Würzburg, lakini pia katika masuala ya kuboresha elimu ya juu na mambo mengine ya kitamaduni hapa kwetu SAUT. Kwa hiyo tunampelekea salamu nyingi za shukrani.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya utafiti, uvumbuzi na ushirikishaji wa jamii SAUT na katibu wa Gunsett House Foundation Dr. Delphine Kesi amesema ujio wa kompyuta hizo zitasaidia katika kufanya tafiti mbalimbali.
Hizi kompyuta tumezipata kutoka kwa marafiki zetu walioko Ujerumani, jiji la Würzburg, lakini wamewatumia partners wao wengine wanaitwa Mwanza EV, na Mheshimiwa Balozi tuko naye kwenye foundation moja inaitwa Gunsett House Foundation. Yeye ni mwenyekiti wetu, yeye ndio amewezesha huu ushirikiano uwepo, na kwa sababu hiyo tukawaeleza kwamba tunahitaji kompyuta kwa ajili ya kutusaidia kazi mbalimbali. Mnajua siku hizi mambo ya teknolojia, tunahitaji kompyuta kwa ajili ya research, data analysis na wakati mwingine graphic designs, watu wa media pia wanafahamu.
Naye kaimu naibu makamu mkuu wa chuo taaluma Profesa Isa Msioke amesema kuwa ni wazi ujio wa kompyuta hizo zitasaidia kuongeza ufanisi katika kitengo cha utafiti pamoja na idara ya uhandisi chuoni hapo.
Nadhani kwamba zitatuendeleza katika masomo yetu, katika utafiti na katika maandishi mbalimbali yakiwemo ya mambo ya utamaduni na ushirikiano mwema kati yetu kama chuo na mji wa Würzburg. Asante sana.
Kompyuta hizo 25 zimegaiwa katika idara ya uhandisi ambayo imepokea kompyuta 15 na idara ya utafiti ikipokea kompyuta 10.